Sipo hapa kwa ajili ya kupambania hisia zako. Nipo hapa kwa kazi moja tu. Hivyo basi, ukiweza nielewe, usipoweza fanya kile unachokitaka.
MBWEMBWE akanitafuta na kanifikishia ujumbe wako kuwa na mazungumzo na mimi. Niko hapa kukusikiliza.
Kwani shemeji MBWEMBWE hajakwambia kila kitu?
Hapana, MBWEMBWE hajazungumza chochote kile, isipokuwa tu kaniambia kwamba unataka kuzungumza na mimi. Ndio ndipo nataka kukusikiliza. Kuna lipi?
Makoroboi, unajua kukaa mbali na wewe mimi siwezi. Yaani nimepata shida sana kipindi hiki. Nimekuzoea mno. Mimi nimejua makosa yangu yako wapi. Na ninaelewa kila kitu kwamba nimekukosea mpenzi wangu. Naomba unisamehe. Na nikuahidi tu kitu kimoja. Tukiwa tumekaa hivi tunaongea habari yetu, sitomuingiza mke wako tena.
Hivi wewe mimi unaniheshimu?
Ndiyo.
Na ukiacha kuniheshimu mimi, unaheshimu ambao wako nyuma yangu?
Ndiyo.
Sasa kama jibu ni ndio, kwa nini unashindwa kumheshimu mke wangu? Yule mimi ni mke wangu. Kuniheshimu mimi haitoshi peke yake, lazima muheshimu naye. Sasa kuna faida gani kuzungumza yale maneno mabovu ambayo unazungumza kuhusiana naye?
Mimi dadangu namheshimu. Ila mimi naumia tu pale nikiona mpo pamoja. Na sijui hata kinaendelea nini mkiwa ndani. Kwa hiyo ndio maana najikuta nikikaa naye naongea hivyo. Yaani nimetokea tu kumchukia.
Sikiliza. Yule mimi ni mke wangu. Ni mke. Tumepitia vitu vingi sana mimi na yeye. Tumefanya vitu vingi sana mimi na yeye. Kwa maana usipomheshimu yeye, hata mimi pia huwezi kuniheshimu. Kwa heshima kwako kwangu mimi inaanzia kwake. Nimeshaka chini na kuzungumza zaidi ya mara tatu kuhusu kumheshimu yule. Lakini kwa tofauti, yanaingilia huko anatokea huku. Nilikuacha kwa muda nikiamini pengine utabadilika, lakini nimegundua kwamba sio rahisi.
Unaniua.
Sasa nawe vipi? Yaani mimi nakupa msaada afu wewe tena unakimbia.
We kuweza. Maji minyenye ya moto, yani kama unanyonyua kuku. Wewe unataka huruma, unanikanda kama unataka kuninyonga. Tukawa mgonjwa mbembeleze. Kwa mahaba yote wewe unanikanda.
Yaani wewe una shida sana. Yaani unauanzisha ugomvi afu unaushindwa kuumaliza. Mwenyewe sipana mkononi. Yaani kwanza nashangaa kabisa hata walokuamini ukakuweka wewe ndio ukalinda ile jeneza. Sasa sijui ile jeneza ilikuwa inakulinda wewe au wewe ulikuwa unalinda jeneza. Hebu twende bwana, mimi nikukande bwana na mambo yangu ya kufanya. Bwaga, ingia ndani kakukande. Bwaga. Na tena ukiendelea hivyo utakuwa unapigwa, utatoka na mabaka kama mbwa. Ingia ndani.
Hapana, Makoroboi, mimi nimebadilika. Afu mjua basi mimi binadamu, sijakamilika. Mimi nimebadilika kweli, na ndio maana nikamtafuta shemeji MBWEMBWE nikamwambia kila kitu. Mimi nimebadilika kia Mungu tena. Nisamehe Makoroboi. Nakupenda.
Unajua nakupenda sana, isipokuwa tabia zako tu ndio zinanikera. Yaani mimi nimekusamehe. Nimekusamehe. Na kukusamehe huku isije ikawa ndo sababu ya kurudia tena makosa haya haya.
Yaani hapo hujui tu jinsi gani nina furaha. Makoroboi, mimi katika kijiji sijamuona mwanaume yoyote ambaye anakushinda wewe au ambaye anakuzidi wewe kwenye moyo wangu. Yaani wewe ndo kila kitu, yaani wewe ndo katika maisha yangu, wewe ndo mimi unaniendesha. Kwa Ndio maana najikuta bila yeye mimi si chochote si lolote.
Nataka ufurahi kwa sababu nakupenda na nakujali vile vile. Lakini hakikishie, vipi kama kijirudia ukakosea tena, nikupe adhabu gani?
Makoroboi, mimi ni chape, niko tayari.
Sawa, nitakuchapa. Ila nakanga. Ila usirudie tena, niko serious.
Sirudii.
Sawa.
Ila sasa nikuombe kitu kimoja. Si unajua muda hivyo hatujaonana. Kwa hiyo nilikuwa naomba tutoke wote, mimi na wewe tuende nyumbani.
Kwenda kwako kwa muda huu sio rahisi. Haina maana sijakumisi. Yaani nimekumisi kuliko hata michezo yangu ya utoto. Kwa hiyo kuna mazingira nataka niweke sawa. Baada ya hapo nikiweka sawa, nitakuja mama. Nakuahidi.
Sasa inamaanisha hujanimisi au?
Usiseme hivyo. Alafu una haja ya kuweka uso wako hivyo. Nimekumisi pia.
Sawa, usichelewe. Makoroboi, unaniagaje hivi?
Nachechemea, shida ya moyo hauwezi kuongea, ghafla songo ndo nakwambia, wako upendo ndani umeingia. Ya, sikufichi, nilitaka nipite, umenipa nini mpaka nimezama? Sikufichi, sikutaka nikupende.
Kadogo mpenzi wangu, na maongezi kidogo na wewe, ndio maana nimekuita hapa. Mjomba alinikalisha chini na kuniambia mengi sana, na yote ni kutokana na changamoto ambazo tunazipitia. Nadhani nyingine nishakwambia, na kubwa zaidi aliniambia anataka kunifanyia dawa, ila hiyo dawa ina masharti, na masharti yake nisijihusishe kabisa na mahusiano, yaani kama nina mpenzi nikae naye mbali kabisa. Na kwa wakati huo nikiwa natumia hiyo dawa, sitaki kugusana na mwanamke yoyote na wala kujihusisha na kuhusu swala la mapenzi. Na dawa hiyo amesema inaanza kutumika leo leo, na ndio maana nimekuita hapa kadogo wangu, ili nitakapokuwa nipo kimya usihisi kama nimekutenga.
Ni maradhi gani ambayo unaumwa wewe hata mimi sijui? Na kwa nini unanificha ikiwa ni mimi mpenzi wako?
Nitakwambia kwa wakati mwingine, ila tu mjomba kubwa aliloniambia ni kuhusu kunitengenezea dawa.
Sawa. Na kabla hata hujaingia kwenye hiyo dozi, naomba nijue hiyo dozi itakuwa ni ya muda gani?
Kwa muda sijajua, kwa sababu mjomba hajaniambia chochote kuhusu swala la muda. Labda inaweza ikawa mwaka, mwezi, wiki au siku kadhaa, hilo sijui.
Nitaweza kweli mimi? Sawa, nitafanyaje? Lakini nilikuwa na ombi leo, kabla hata hujaanza hiyo dawa, nilikuwa naomba tukutane basi hata mara ya mwisho mwisho, mpenzi wangu.
Haiwezekani.
Kata, lakini si bado hujaanza hiyo dawa? Ah, hayo mengine unazidisha tu wewe mwenyewe.
Sitaki kuingia kwenye hatari ambayo sijaidhamiria. Mjomba wangu akisema kitu anataka kitekelezwe vile vile anavyotaka yeye. Kwa hiyo utaniwia radhi kipenzi changu.
Sawa. Kwa hatutakiwi hata kugusana.
Kadogo.
Em, sogea.
Utanisamehe sana mpenzi wangu. Najua una hamu sana kugusana na mimi, lakini siwezi.
Hauwezi kwenda hivi.
Kadogo, naomba niende. Tutakutana kwa wakati mwingine. Samahani sana.
Kuna vitu vya kutisha uadui. Uvungu, yeah, yeah. Uvungu.
We binti, we msichana, acha kunitaja kwenye mdomo wako kila wakati. Nilishakusikia unaniongelea we na wenzako zaidi ya mara moja. Kuanzia leo sitaki uniongelee. Aya, nenda zako.
Anadharau huyu. Jamani. Hivi Mbwembwe, hivyo ndio ulivyofundishwa kwenu eh? Kwamba ukimkuta mtu hutakiwi kumsalimia. Mimi wakati natoka hapa nimekuaga. Aya, nimerudi sijakukuta. Kumbe na wewe ulikuwa na safari zako. Kwa nini usingeniambia kama leo natoka? Ingekuwa ndo nimefanya mimi ungeanza magubu yako hapa. Kwa hiyo hivi ndo unavyofanya sasa hivi. Mbwembwe, nimekuchoka. Yaani sijue mwanamume nilikupata wapi. Kipindi wenzangu wanachagua wanaume wa kueleweka, mimi nilikuwa niko tayari kuchagua masalo ya stili. Wewe masalo. Ah. Nataka nione mpaka mwisho wake itakuwaje. Wewe si mjeuri. Yaani Mbwembwe, mimi naongea afu unaondoka. Ina maana unanidharau, si ndio? Sasa nakusubiria hapa hapa. Leo utaniambia ulipokuwepo. Na unanichekea wewe. Yaani Mbwembwe sasa anadharau, ananichukulia poa huyu. Nakuona shababi. Mwanaume unayetaka kuvuruga kijiji kizima, wote wanawake wewe wa kwako. Kwa hiyo ulikuwa unanisubiria mimi nitoke na wewe uende kwa Shakila, si ndio? Kwa hiyo umefanya huo malaya wenu, umezinzi ndio unakuja unajisafisha. Hapo ndo nimekuja kuamini kwamba wewe jando lako alikuwa polini. Wewe ulifanya hospitali wewe.
Hey, mwana wewo. Oh yeah. Kwa kunguru muoga kushamba zake.
Wewe Kiande, shika hapo. Vipi hapo? Mbona kama hivi?
It's me again, Mr. Burudani. Awai.
Mbona kama unataka kucheza? Jilambe lambe basi na basi. Ulikuwa unachukulia chikini unajilimbwasa pale kwa kuwa na mchumba. Unachukulia poa. Hii namba tasa mbwe igawanyike kwa mbili. Mimi nakukinda afu nakuponda.
Lakini Kipunje, mimi pale Kipunje pale wewe mwenyewe ukiona mazingira ya pale kwa amekaa ovyo ovyo. Alafu pale mimi nilikuwa na jazba. Alafu ukiachilia hivyo mimi pale nilikuwa najikosha kosha tu kwa sababu ya yule dem, nataka nionyeshe umwamba.
Au sio? Wewe ulikuwa unataka uchukue pointi tatu kwa demo afu mimi univue vyeo, si ndio? Unachukulia chikeni yani. Sema nini? Mimi hatujamalizana. Umeona hapa wametulia, hapa tunakanyagana afu bado poa, hamna mshamba wote anayekuja kutuliza hapa. Alafu nikikuongezea chongo la pili hapo unakuwa poa sana kama wale wale wa zamani, unaonaje?
Hii jamani, mimi naaga dunia. Sasa Kipunje kakaangu, Kipunje baba, naomba tuyamalize tu kiume.
Zima ngoma mshamba, ngajua nkazi afu kumbe sio nkazi. Kama vipi jichenge usinipotezee muda mshamba. Nini cheza beach boy?
Na njichenge.
Tanua kubwa mshamba.
Kipunje baba.
Shamba. Majilimbwasa mbele ya machizi. Ukanyaga.
Kuna mbao na kuna mng'oko. Oh, ni mng'oko.
Yatuchanganya maganiko paka bamayo bababa. Binge mitwe yase bapaga binge balemelwa kolala.
Mpo wangu, nimekuita hapa maana toka uliporudi hapa nyumbani sikupata wasaa wa kuzungumza na wewe, haswa kuhusiana na swala la mmeo, maana uliniambia mumeo amesafiri, ila hujanilavulia vizuri. Hem, niambie kuhusiana wewe na mumeo.
Kama nilivyokuambia mjomba, mimi mume wangu aliniaga anasafiri kikazi, lakini mpaka sasa hivi nikimpigia simu yake kuna muda inaita mpaka inakata. Na huko alikoenda sina mtu ambaye yuko karibu naye, labda nafahamiana naye, naweza nikampigia simu ampe niongee naye. Kwa ndio maana unaona mpaka sasa hivi niko tu hapa nyumbani.
Mjomba, naelewa kila kitu, maana ndugu yako aliniambia juu ya wewe ulivyokuwa unamnyanyasa mumeo, na hicho ndicho kilichomfanya mume wako kuondoka kwake sababu ya manyanyaso yako. Hebu niambie
Mjomba Tamba, mimi nimekaa saa ngapi na Changogo kuongea habari zangu na kuhusu maisha yangu nayajua mimi mwenyewe. Kiufupi ni kama hivyo tu nilivyokuelezea.
mjomba, nadhani unanijua ukorofi wangu. Nilipewa majukumu ya kuwalea nyinyi na kuwaangalia, lakini wewe unaonekana uko tofauti. Nikija kubaini kwa alichoniambia ndugu yako kina ukweli ndani yake, tutakuja kukorofishana. Pita, nenda ndani.
Kiepe, najua wewe ni mwanaume kama mimi. Kama niliweza mimi kukukingia kifua, basi naomba na mimi unisaidie kwa hili, kwa sababu mimi sikukusudia. Yaani ni yeye mwenyewe ndo aliyosababisha mpaka mimi nifanye yote haya. Kwa nilikuwa naomba unisaidie.
Mdogo, mbona unazunguka zunguka kama mzunguruko wa vyura? We mtoto wa kiume bwana, acha kunengeneka kama vyura bwana. Hebu nenda spiriti wanasemaga wazungu.
Kiepe, yaani wewe mbona unielewi ndugu yangu? Hata mimi mwenyewe sikukusudia, ila yeye mwenyewe ndo sababu kubwa, na nilikuwa najua ni kitu cha kawaida tu, nikifanya hivi basi mambo yanakuwa fresh tu, kumbe hakuna, nimeingia kuna shimo ambalo sijui nitatokaje. Kwa msaada wangu mkubwa ni wewe hapo Kiepe, ninakuomba.
Maskini, maskini, maskini. Hivi ba mdogo, mbona kama vile huelewi kitu? Wewe si mtu mzima kabisa. Funguka, mimi mtoto wa kiume tena shababi. Wewe niambie kipi bwana, mimi nimeyavurunda hivi, mimi najua nakusaidiaje. Haya, hiyo kukinga na kifua, mimi nakingaje kifua wakati hoja niambia kilichokusibu.
Obi, nifate.
Maana umeshindwa kunisaidia kabisa.
Kelele kenge kata wenge. Hujasikia sauti huko ya mwanamke anasema fata ndani. Sasa hii ni sauti ya mwanaume. Fata ndani huko. Fata huko ndani. Akatoka na vurunda kaka. Sio sawa kabisa. Kwa sababu tayari kaka ubabe mimi. Okay, peji mara nini na kukingia kifua. Sasa sio kifua tu kilichokingwa hapo, kamesha kinga na vingine, kameji overdose. Kamelegea. Baby hello. Kama namuona sio nitakapompa umbea hapa hivi. Hapa naona kabisa hapa nimeenda kwa kuongezewa kamsukule kengine. Maana biasi mimi akiavurunda tu mtu hapa. Atoke salama. Namuona kabisa ololo yaye. Asha dada. Nataka tesa.
Asubuhi kakitaka kunywa chai kiboko kimoja, jioni kakitaka kula cha mchana na usiku nakafinya. Kama nakaona mimi cha nikaendelea mishemishe, nikakuta hapa mara na wewe ingia ndani.
Za kutoa majicho ya watu.
Hizo hizo vipi?
Oya ile ile.
Tawala mboya kupigia hiyo
Sema mwanangu upunguze utaila. Vipi hapo kwenyewe?
bado poa vipi lakini?
Oya ile ile naona mwanangu ile bunda hapo umetula nini kankili kanka baba.
Sasa ndio zile si ndo sifuri hapo wenyewe.
Au ndo zile padi za kupigwa?
Glavu za kupiga.
Nakubali kankili mwanangu.
Mikanyago tu hapo wenyewe.
Oya sister.
Shakuruka, mbona kaja bila taarifa?
Wow.
Vipi ndugu yangu, mko poa?
Godi tu sisi heshima yako.
Nilikuja hadi nyumbani ndugu yangu, sijakukuta, lakini nikasema isiwe kesi, napajua chimbo hapo lingine. Ndio huu nimekutimbia
Vipi lakini kuna usalama huko? Maana umekuja kimya kimya hata kusema univutie uzi hamna wala nini.
ndugu yangu hapa nyumbani, sina haja hata kutoa taarifa, nakuja muda wowote mnaotaka na hamna tatizo lolote, amani tu ndugu yangu. Ila nilikuwa na shida na wewe, nilikuwa naomba tuende nyumbani mara moja tukaweze kuzungumza. Ndugu yangu Balozi, naomba nimchukue ndugu yako mara moja, na maneno kidogo ya kuongea naye.
Oya, hapo kwenyewe zingatia. Usije ukaenda kucheza segere. Unyama sister.
Nakubali ndugu yangu.
Hizi hapa.
Habari yako dada? Salama. Kwako? Salama. Eti samani, naomba kuuliza. Mi ni mgeni hapa kijijini. Nilikuwa naelekea kwa mganga, maana huku nilipotoka kuna mtu kanielekeza, lakini bado njia zinanitatiza.
Kwa mganga ambapo unaelekea ni kwa mganga gani? Maana hapa kijijini kuna waganga wengi.
Kwa huyo mganga nilioelekezwa anaitwa Kulabwa.
Huku ambapo nilipotoka mimi huku sio pa kupotea sana. Hii njia unanyosha moja kwa moja. Hapo mbele kuna pacha mbili, moja inaelekea huku kulia, moja kushoto. Unaipita hii ya kulia. Hautafika mbali sana, utakutana na nyumba ya udongo ile imesakafiwa. Kwa eneo lile inaonekana ndo kidogo yenye hadhi. Ukiulizia tu hapo hapo watakuelekeza kwa mganga. Yaani hiyo njia watakuelekeza wewe ndio moja kwa moja unafikia kwa mganga.
Aya, asante.
Haya, sawa.
Aya.
Kilichonileta hapa ni kukupa taarifa. Nimetoka kufanya tukio kwa yule mzee anayejiita asiyetajwa. Nilimpangia njama nikiwa nimeshirikiana na mwenzangu. Nilifanikiwa kumpiga kichapo kikali, na lengo langu lilikuwa ni kumuua kabisa, kumpoteza kabisa katika hichi kijiji. Lakini ghafla kilikuja kiumbe kilitoka pasipojulikana, kikaja kikamchukua kikaondoka naye, na hiyo ndio ilikuwa salama yake ama pona pona yake. Hivyo kwa hichi ambacho tumemfanya, asije akaenda akajipanga upya kwa ajili ya kufanya mashambulizi au kulipiza kisasi kwetu. Tunachohitaji hapa ni kupata msaada wako.
Pamoja na hayo lakini ulipaswa kutoa taarifa kabla hujaenda kufanya mashambulizi.
Nitafanya hivyo kwa wakati mwingine na nitakuwa makini sana pale ambapo nahitaji kufanya jambo ili niweze kukutaarifu, ili linalotokea niweze kupata msaada kutoka kwako.
Sawa, nimekuelewa. Nitaambatana na wewe kwa chochote kitakachokuwa mbele yenu. Kwa mashambulizi yoyote ama uvamizi wowote, basi na mimi nitakuwa pamoja naye.
Mwamwejo muli.
Sawa, unaweza kwenda.
Ama kweli dunia tujaimaliza, kuna vitu chini ya uvungu tujaviona. Watu wanaubadili mchana kuwa giza, kama ubaya wa mwachi Mungu analipiza. Watazame hawa walipokuwa watoto wajasoma, wanasoma elimu ya watu wazima, yani vituko sijapata kuona, wanaitwa mekwa. Kuna fimbo ya ajabu inayoweza geuka nyoka, yani utastaajabu kuliko yale ya Nabii Musa. Kumbe kuna siri